Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Miili ya wachimbaji wadogo wa madini waliofukiwa kwenye mgodi wa dhahabu wa Ikinabushu uliopo kijiji cha Ikinabushu, kata ya Gilia, tarafa ya Dutwa, wilayani Bariadi mkoani Simiyu imefikia 22. Hayo yamesemwa na kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Simiyu, Inspekta Faustine Mtitu. Zoezi la kuopoa miili hiyo limeongozwa na mkuu wa mkoa wa Simiyu, Dr. Yahaya Nawanda, ambapo jeshi la zimamoto na uokoaji kushirikiana na vyombo vingine vya usalama na ulinzi pamoja na wachimbaji wamefanikiwa kuopoa miili hiyo.
Kwa siku ya leo tumefanya kazi moja ya kuhakiki kuona kama kuna watu ambao walikuwa wamesalia kwenye mgodi. Zoezi letu la uhakiki limetuonyesha kwamba hakuna mtu mwingine ambaye amesalia kwenye mgodi huu. Kwa tunabakia na idadi ya watu waliopoteza maisha kuwa ni watu 22, wote wakiwa ni wanaume.
Taarifa zinaeleza kuwa tukio hilo limetokea alfajiri ya Januari 10, 2024 wakati wakiendelea na zoezi la uchimbaji, ambapo mgodi huo una takriban siku 3 tangu uanze kazi ya uchimbaji. Tuendelee na Kurasa. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limewaonya madereva na wamiliki wa magari ya shule wanaotumia magari yaliyoharibika, kwani wanahatarisha maisha ya wanafunzi. Hayo yameelezwa na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, Wilbrod Mutafungwa, wakati wa zoezi la ukaguzi wa magari ya shule binafsi jijini humo, ambapo amesema gari ambayo haijakaguliwa haitaruhusiwa kutumika barabarani.
Wewe ukiona gari lako ni bovu, halina sifa za kubeba watoto, yani bora ulipeleke wapi? Manake ukaguzi ni kuanza kukagua we mwenyewe, au sio? Unajiridhisha, je, huko nakoenda huko nitapita?
Wapo pia wakina dada hao wapo wameungana hapa, lakini wapo wadau mbalimbali, idara ya bima wamefika hapa afande kwa ajili ya utoaji wa elimu. Wakaguzi wa magari wako timamu.
Niwasisitize wamiliki wa shule ya binafsi Mwanza kwamba walete magari, huduma hii inatolewa bure.
Gari za shule nyingi zinakuwa na changamoto, lakini kwa utaratibu huu ambao wameufanya jeshi la polisi utakuwa ni utaratibu mzuri ambao utakuwa utaratibu wezeshi kwenye ufanyaji wetu wa kazi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amewataka Watanzania kufanya mazoezi ili kupunguza magonjwa yasiyo kuambukiza ambayo yamekuwa yakipelekea baadhi yao kupoteza maisha. Akiongea na Kurasa, Waziri Ummy amesema ukifanya mazoezi kutakuepusha na hatari ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Wizara ya Afya kushirikiana na Tanzania House of Talent wanaendelea na kampeni ya kuhamasisha wananchi kufanya mazoezi, kuzingatia lishe pamoja na kuondoa msongo wa mawazo.
Kwa wakati tunahamasisha mazoezi, wataalamu wanatuambia ni lazima pia tuwe tunapima afya zetu mara kwa mara. Na mazoezi salama na rahisi, mtaalamu utaniambia, ni mazoezi ya kutembea, kutembea haraka haraka.
Tunakosa ule muda kukumbuka kujali afya zetu, lakini afya zetu ndio inatulinda kwenda kazini, afya zetu ndio inatuwezesha kuishi maisha marefu. Kwa hiyo ni muhimu tukumbushane wote kwa maisha ambayo bado tunaishi, tuwe tunafanya mazoezi.
Kupitia Wizara ya Afya tumeona kwa juhudi kubwa sana kuanzia mwishoni mwa mwaka jana na kuanza mwaka huu wamekuwa wakihimiza sana swala zima la mazoezi. Tumeona kupitia akaunti yake za mitandao ya kijamii, lakini hata wizara tumeona ikihamasisha moja ya njia ya kuondoa magonjwa yasiyoambukiza ni kufanya mazoezi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.